Mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo moja zuri sana linalosema Mungu ni mwaminifu. Hebu mwambie jirani yako Mungu ni mwaminifu. Basi tufumbe macho tuombe tunapokwenda kuanza somo letu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba uketie juu mbinguni, masaa tunapokwenda kuanza ibada yetu na kusikiza somo zuri, kwa pamoja nami naweza kufundisha watu wako vizuri, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo hili limejengeka katika msingi mmoja wa majaribu. Najua Wakristo wote huwa tunapitia majaribu. Yaweza kuwa majaribu ya ugonjwa, majaribu ya kukosa fedha na kadhalika. Hebu tusikilize kisa kimoja cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alipitia changamoto mbalimbali. Kumbuka, Ayubu alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi. Hebu msomaji wangu fungua Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 10 tupate habari hapo.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 inasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Inasemaje? Alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu,
ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupitia mwezavyo.
ambaye hatapitiwe ajaribu kupita awezavyo.
Lakini pamoja na lile jaribu
Pamoja na lile jaribu ambalo atakupatia,
atafanya na mlango wa kutokea
atakufanyia na mlango wa kutokea
ili mweze kustahimili.
ili uweze kustahimili. Wewe kama Mkristo mwenzangu unapitia jaribu mbalimbali. Waweza kuwa umepitia jaribu la kuumwa, umeweza hata umepungukiwa na fedha, ila elewa kwamba ukimwomba Mungu naye atatenda. Kuna wengine wanakuwa wameshindwa kutimiziwa maombi yao na Mungu, wanaanza kukimbilia kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wangapi? Au ngoja nisiulize. Kuna wengine huwa akiona kabisa hii wiki ya tatu nimemwomba Mungu hajanisaidia, ngoja niende kwa mganga. Yule mganga yule, anza kupiga simu za kumtafuta mganga. Kuna yale mabango yake yanawekwa kwenye nguzo yale, msiwe mnayafuatilia wazazi, waka matapeli wale. Hebu tuangalie kitabu kingine, Waebrania 11 mstari wa 11 nasemaje? Twende msomaji.
Kwa imani hata Sara mwenyewe
Kwa imani hata Sara mwenyewe
alipokea uwezo wa kuwa na mimba
alipokea uwezo wa kuwa na mimba
alipokuwa amepita wakati wake,
alipokuwa amepita wakati wake,
kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa
kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi
mwaminifu.
kuwa mwaminifu. Tukifuatilia kisa cha Sara vizuri, mke wa Ibrahimu alikuwa hajapata mtoto. Kuna wazazi wengine wanapata tatizo la kutokuwa na watoto, wanaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji kufanya dawa dawa ili waweze kupata watoto. Hilo jambo Mungu haliruhusu. Kama mzazi unaona hujapata mtoto tangia umefika wakati wako, basi endelea kumwomba Mungu na uendelee kwenda kwa madaktari maspecialisti mbalimbali. Oneni Sara ye mwenyewe kipindi kile kwa mna maspecialisti jamani wa uzazi. Sara ye mwenyewe alikuwa ana tatizo la uzazi, alikuwa hajapata mtoto, ila kuna siku moja wapita njia watatu walipita pale na walikuwa na njaa, hawajala, wamechoka, ila waliwakarimu wale wageni bila kujua kuwa wale wageni walikuwa ni watu wa Mungu. Nasemaje? Wale wageni walikuwa ni watu wa Mungu, na baada ya hapo wale watu siri za mbinguni huwa hazifichuliwi.
Zile siri zilifichuliwa na akamwambia Sara, mwakani utapata mtoto. Sema haleluya. Tunaendelea na somo letu. Twende Danieli 3 mstari wa 16.
Inasema, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu
Ndipo Shadrach, Meshach, Abednego
wakamwambia mfalme, "Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili."
wakamwambia mfalme, "Ee Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili."
Endelee.
Endelea.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
kutuokoa na tanuru hili iwekayo moto.
hawezi kutuokoa na tanuru iwekayo nani?
Aweza.
Moto. Tunaona hapa habari za Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wamelazimishwa kuabudu sanamu, ila wenyewe walikataa na wakakubaliana na hiyo issue. Wakamwambia mfalme, sisi tunamwamini Mungu wetu. Nao waligoma kuabudu ile sanamu. Mfalme Nebukadneza alichukia sana, akasema hawa watoto hawa ngoja niwapeleke katika tanuru la moto liwakalo moto kila siku. Wameenda kuwaweka mule, wakashangaa wale walinzi kumapeleka mule na wakafariki wao, ila wao hawakufariki. Hivi jambo ni kitu cha kueleweka kweli? Ni jambo la ajabu sana. Tunaona hapo hivi alipoenda kumdumbukiza walifariki wale walinzi, na walikuwa ni watu watatu, ila baadaye alikuwa ameongezeka mtu nani? Mtu mmoja ambaye alikuwa ni nani? Yesu. Yesu ndiye aliyeongezeka pale ili kuwasaidia. Mfalme Nebukadneza alishangaa sana. Tunapoendelea, Mungu anawachekesha kidogo. Kipindi kile tunaenda kule Igombe, tulikuwa tumepata njaa sana. Barabarani gari haisimami, dereva amegoma, yaani mbaki kufuta kweli kweli. Tunamwambia tuna njaa sikii, tuna njaa sikii. Mwalimu Amosi akasema hebu simamisheni gari. Mwalimu Dani wakasema simamisha gari, akaona mwalimu Godi pale. Tukafika hivyo tulikuwa tumefanya ili tupunguze njaa. Tunaona kabisa Mungu ni mwaminifu. Hivi tungefika kule Igombe saa ngapi? Yaani tumetoka huku tunafika pale matrafiki atusimamisha njaa. Wengine tunatoka tunywa chai. Hiyo saa 7 hapo. Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Alitusaidia hiyo siku tulishiba mapela. Nasemaje? Kwa kuhitimisha, twende Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10. Nasemaje? Twende. Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10 inasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani,
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu wapi?
gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa,
nami nitakupa taji ya uzima.
naye atanipa taji la nini?
Ya uzima.
Tunaona ili fungu linatueleza kuwa pale Ibilisi atakapotutupa gerezani, sisi ili tujaribiwe, Mungu anatuwekea majaribu ili tuweze kufanya nini? Kuyashinda. Sio anawekea jaribu ili likushinde, anawekea jaribu na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Tunaona hapa Mungu yeye mwenyewe anasema katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10, baadhi yenu Shetani atawatupa gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na wakati mgumu wa siku 10. Tambua mzazi wangu, siku ya leo unaweza ukawa unapitia changamoto mbalimbali, ila ujue ni jaribu. Hata Ayubu alijua kabisa hili ni jaribu, ndio maana hakutetereka. Nasemaje?
Amina.
Sema kwa vijana ingekuwa hapa inaleta wimbo wa Ayubu, sema ndo hawapo. Ipo. Tukitoka hapa itakuja iimbe. Tunapoenda kuhitimisha, Mungu anakupa jaribu ili akupime umefikia wapi kiroho. Mungu anakupa jaribu sio kwamba ulishindwe. Mungu anakupatia jaribu ili uliweze. Nasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Wito, ningependa kuwaona watu wa Mungu ama wazazi wakija hapa mbele walioelewa na kutambua kuwa Mungu ni mwaminifu. Hata kama mzazi umeomba mara ngapi, ila tambua kuwa Mungu ni mwaminifu na ipo siku atatenda hilo ombi ulilokuwa umeomba. Ningependa watu hivyo niwaone hapa mbele. Ningependa niwaone. Usimwangalie jirani kama anakuja. Bibi nakuona anakuja, sogea. Kule nyuma nakuona anakuja, sogea. Nyie mlio huko nyuma nawaona, sogeni, sogeni. Usifikiri mimi nimewaita mjionyeshe hapa mbele. Mmekuja kuombewa na Mungu ili muweze kupata maisha mazuri hapa duniani na huko mbinguni. Ningependa kumuona mzee wa kanisa Daniel Ngusa ukisogea hapa mbele kuja kuwaweka watu wa Mungu wakfu. Ningependa kuona pia hata aliyejiandaa na ombi la mwisho akisogea hapa ili mje mweke wakfu.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sabato ya leo ya watoto wakizungumzia habari ya uaminifu kwako kwa ajili ya maisha yetu. Somo hili kwa kweli ni somo ambalo katika Biblia wengi walioonyesha uvumilivu waliweza kufanikiwa. Mbele yako kuna wazazi wamepita, kuna vijana wamepita, wanadai haki kutoka kwako, wawapo katika kuishi maisha pengine ya changamoto na yasiyokuwa ya kuvumilia, watu wanakata tamaa. Sasa somo hili, Mfalme wa Amani, wajoli wako wito umetolewa na wao wamepita, kawaepushe na hayo majaribu. Ni kawaida ya maisha tunayoishi hapa duniani. Kama Ayubu aliweza kustahimili, na wazazi waliopita hapa pia nina imani wanapitia changamoto, kawasimamishe kama Ayubu alivyosimama mpaka dakika ya mwisho. Wabariki pamoja na familia zao. Lakini ombi lingine, kijana huyu ambaye amesimama kwa hotuba ya leo, mkabidhi mkononi mwako, endelea kumbariki na kumtia nguvu kwa siku nyingine atakaposimama akalitangaza neno lako. Watoto wengi tunaona na vipawa vikubwa. Ikiwa wewe ni mgawaji wa talanta, kajipatie wachungaji, kajipatie wainjilisti wa rei na hata na wazee wa makanisa kupitia vijana hawa. Mtumishi wako na kijana wako anapoendelea kuomba, endelea kusikia kuomba kwetu. Katika jina lako, amen.
Kushukuru ewe Mwenyezi Mungu kwa kuwa umetuweka hapa mbele zako. Hatuna mengi ya kuongea, bali tumeshaongea sana, na tuliofundishwa tupate kwenda kuyatendea kazi. Mwenyezi Mungu upate kuwa nasi, naamini tutayatenda, tusipate kukata tamaa na tuamini kwamba wewe upo na utafanya vile utakavyo. Tunaomba tukiamini katika jina lako Yesu, amen.